Kuhakikishia maji ya Tukuyu ni bora kwa ajili ya afya yako wewe. Yamerudisha furaha kwa familia yetu, yanaongeza madini mwilini, yarudisha ubora wa ngozi yako.
Kwa jina naitwa Mwalimu Mwampelwa, mwalimu wa Tukuyu Sekondari, na kunywa maji ya Tukuyu.
Hata lita moja.
Swala la uniform za watoto, kila mmoja anajua hali ya baridi ilivyokuwa. Kuna wengine hapa hata saa moja tu wanakwenda shuleni huwa hawaamki kwa sababu ya baridi, watu wazima. Kwa hiyo tunaomba ili swala mlichukulie uzito wake ili kuweza kuzinusuru afya za watoto wetu. Hali ni baridi, ni kali, ni kali kwa kweli. Tunaomba mkurugenzi, hatutarudia tena hili swala. Leo ni agizo la mwisho, tunaomba mchukulie uzito na mwanze kutekeleza haraka iwezekanavyo, kwa sababu sasa shule zimefungwa. Tunawaandikia barua wazazi, shule zinapofunguliwa watu waje na suruali, kwa sababu ni baridi kupita kiasi. Naamini nimeeleweka.
Kwa jina naitwa Adam Simbaya, ni diwani wa halmashauri jiji la Mbeya kutokea kata Mbalizodi. Leo katika baraza letu la robo ya nne nimeweza kukumbushia hoja yangu, maana mimi ndio nilianzisha hoja ya swala la uniform kwa wanafunzi wa shule zetu za msingi za kawaida. Kwa kutokana na hali ya hewa ya Mbeya ni lazima watoto wetu pia wabadilike kutokana na uniform kutoka kaptula na sketi. Maana kutokana na hali ya hewa jinsi ilivyo. Maana ukizingatia sasa hivi hali ya hewa ilivyo kuna baridi kali sana. Sasa unaangalia hali ya hewa kwa mtu mzima anapata shida, sasa je, kwa watoto asubuhi inakuweje? Kwa sababu ilikuwa ni hoja toka baraza la awali. Kwa hiyo nilikuwa nikukumbushia tu ni kwa nini utekelezaji hujakamilika la uniform kwa maana ya kutoka kwenye kaptula na sketi ili shule za kawaida waendane na hali ya hewa ya kawaida ili wavae nao suruali ili waweze kujikinga na hali ya hewa iliyopo kwa sasa na kipindi kijacho. Mapendekezo yetu kwa sasa hivi na maamuzi ya baraza ni wanafunzi wote sasa hivi wa shule za kawaida wavae suruali ili waendane kuweza kudhibiti na kupambana na hali ya hewa iliyopo.
Mimi kwa majina naitwa Mary Malema, ni diwani viti maalum halmashauri ya jiji la Mbeya, ninatokea kata ya Manga. Kuhusu swala la watoto wetu wa shule za misingi kuvaa suruali, tulilipitisha katika vikao vyetu vya nyuma kutokana na hali ya hewa. Mbeya kuna baridi sana. Sasa kutokana kwa mfano kipindi hiki, kwa mfano kuanzia mwezi wa 5 mpaka sasa tuko kwenye baridi kali sana. Sasa mtoto anapovaa mapaja nje, yani ni kitu ambacho sisi tumekiona sio kizuri. Kuna mikoa mingine haina shida, lakini sisi Mbeya tunaomba ili jambo lizingatiwe, watoto wetu wote wavae suruali. Wakati wa joto watavaa hizo kaptula na hizo sketi, lakini wakati wa baridi tunaomba watoto wetu wavae suruali wote kutokana na hali ya hewa. Nimelipokea sana hilo na mimi nilikuwa mstari wa mbele sana kulisemea hilo jambo, lakini nina imani limefika mahali panapohusika na litafanyiwa kazi ili wakati wowote watoto wetu wabadilishiwe hizo uniform ukizingatia na hali ya wakati.
Naitwa Pishon Talabani Mwanibanza, diwani wa kata ya Iduda. Swala la uvaaji wa watoto kubadilisha uniform nimelipokea kwa uzuri zaidi, kwa sababu tulikaa muda mrefu kutokana na hali jiografia ya mkoa wetu ni ya baridi. Watoto kuvaa kaptula au sketi wanapata shida sana. Kwa hiyo ni swala la kwenda kuhamasisha wazazi na kuwaelimisha ili watoto wetu waweze kujisitiri vizuri na hali hii ya hewa ya mkoa wetu wa Mbeya.
Naitwa Daniel Mwaibindi, diwani wa kata ya Ghana. Nipo kamati ya uchumi, afya na elimu. Hili swala tulishalipitisha kwamba watoto wetu ambao wanasoma shule za msingi wanaovaa kaptula, hasa shule za serikali, na wao waanze kuvaa suruali. Lengo ilikuwa ni kuwakinga na baridi, kwa sababu tumeona hali ya mkoa wetu hususani inapofika kipindi cha mwezi wa 6 hadi wa 8 mwishoni, wa 8 mwanzoni, baridi inakuwa ni kali. Kwa hiyo tukapitisha kwamba watoto wetu wavae suruali badala ya kaptula ili kuwakinga na baridi. Na leo tuliona ili azimio ambalo tuliwaagiza watendaji halijatekelezeka, tumewakumbusha na kuwasisitiza. Kwa hiyo tunategemea watapeleka maagizo kwa wakuu wa shule wote, shule za msingi, ili tunapoanza basi angalau mwakani watoto wetu waanze kuvaa suruali kwa ajili ya kuwakinga na baridi.
Hiki kitu ni kwa ajili ya afya za watoto wetu, na baridi ya mwaka huu kama unavyojua ni baridi kali sana, kiasi kwamba baadhi ya watoto ambao wanavaa sketi wamekuwa wakienda hata na skin tight ama na track ili kujikinga na baridi.
Hii ni hoja ya Mheshimiwa madiwani toka kwa nyuma ilishatoka, lakini wenzetu walichelewa kuifanyia kazi. Lakini ndio tumewakumbusha tena kwa mara nyingine, na hali inaeleweka kutokana na hali jinsi ilivyokuwa hali ya Mbeya saa hizi, baridi ni kali na watoto wetu kwa kweli wanaumia. Sisi watu wazima tunaumia na baridi. Sasa watoto kwa kuvaa kaptura kwenda shuleni, kwa kweli tumeona kwamba jambo hili si sahihi, ni tunakuwa tunawatesa watoto. Ndio maana tukatoa agizo kwamba kuanzia sasa watoto wabadilishiwe uniform, washonewe suruali ambazo zitakuwa zinakwenda na rangi ile inaendelea shuleni. Kwa mfano shule rangi yake ya blue kaptura, basi awe na suruali ya blue ambayo inakwenda katika mshono unaokubalika, mshono wa ambao unakuwa kinidhamu, hauvunji maadili na mavazi yao yasivunje maadili. Kwa hiyo tumetoa agizo na tunaamini kwamba wenzetu watakaa na tutarudi kwenye vikao vyetu, tutaendelea lazima tulipitishe na lazima lifanyike hivyo. Lazima tulinde afya za watoto wetu kwa sababu baridi kwa kweli ya mwaka huu haikuwa baridi ya mchezo, ni baridi ambaye hasa kwenye shule zetu za halmashauri ndio tumesema ili agizo lifanyike.